Ninyi ni sehemu ya Watanzania wachache ambao mmepata taaluma katika sayansi ya madawa, mnatarajiwa kuweza kuwa wateknolojia wa madawa. Basi nendeni mkachape kazi na muisaidie jamii yetu popote mtakapokuwa kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii kwa kutumia taaluma yenu. Mkifanya kinyume chake, mtakuwa hamtendi haki kwa taifa letu na hata chuo chenu mtakuwa mnakitia dosari. Kwa hiyo kuweni waaminifu kwa kuzingatia misingi yote ambayo mmepikwa, na huko mtaani mtakutana na baraza la wateknolojia wa madawa, wako hawa mabingwa hawa, basi nao watawapeni maelekezo na miongozo mbalimbali ili kuhakikisha mnatimiza majukumu yenu kikamilifu.
Mahafali haya ndo kwa mara ya kwanza tunatoa wahitimu ambao wanaenda kutimiza lengo la kuanzishwa kwa chuo hiki la kwenda kuhudumia jamii. Wahitimu takriban 26 wamehitimu leo wa miaka miwili tofauti. Kuna mwaka 2021 22 na kuna 22 22 22 23.
Vijana wetu hawa kwa kweli walikuwa katika marathon ambayo naona ilikuwa ni ngumu, kwa sababu mtu mnapoanza chuo inakuwa pendeza zaidi kama nyie mnakuwa sio wale wa kwanza, kwa sababu wale huwa mambo haya tuna tabia ya kurithishana. Bwana, mimi nisaidie notisi zako nisome, mimi nisaidie hiki, nisaidie hiki. Lakini kama nyie ndio mlikuwa wa kwanza, msaada kwa kweli mnakuwa hamna, inabidi mjitegemee nyie wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa wamejitahidi kwa kweli, wamemaliza masomo yao.
Nimejifunza kwamba tunapoenda mtaani tusiishie tu kudili na hii elimu tuliopata, bali tufanye research mbalimbali ili kuweza kutatua dawa mbalimbali ambazo zitaweza zikatibu magonjwa mbalimbali.
Kupitia hotuba ya mgeni rasmi nimejifunza kwamba kumaliza diploma in pharmaceutical science sio mwisho wa masomo yangu, naweza nikaendelea mbele zaidi na kuendelea kufanya research nyingine ambazo naweza kutatua matatizo mengine ya watu wengine huko mtaani.